Leo kwenye akaunti ya Instagram ya mrembo nchini Kenya Vera Sidika ana trend sana na hizi picha na ambazo tayari zimesambaa kwenye kurasa mbalimbali kule Kenya, ambapo amekwenda kijijini Kakamega kumtembelea bibi yake. Sasa alivyovaa na umbo lake lilivyo na ukichanganya na mazingira ya bushi, basi imekuwa ni mchanganyiko fulani hivi wa tofauti sana kuona ama unique katika maeneo hayo. Kwa picha ya kwanza hapa inamuonesha akiwa amekalia stuli na akikoroga hapo akipika chakula kwenye mafiga matatu. Kama ambavyo unajua kijijini wanatumia kuni kupika. Sasa anapika hapo, sasa sijui kama alikuwa anapika kweli au alikuwa anaigiza tu hapa, lakini kama ambavyo unaona stuli yenyewe bila shaka inasema leo vipi huyu mgeni aliyenikalia nani huyu? Mbona yuko tofauti? Sasa kwenye caption ameandika Shikwekwe, the village buddy is finally in Kakamega, enjoying life with my amazing 97-year-old grandma. Love her. Hatukuki kienyeji for my kuku. By the way, now you understand why I love steak so much. Got it for my nana. Sasa picha zake alizoziweka hapa, kuna hiyo tushaiona, kuna hii hapa ametoka kuteka maji, lakini unaona mpando huo nyuma, wajionea wenyewe kinachoonekana. Halafu hapa vile vile akiwa amebeba dumu hilo la maji, unaona eh? Na hapo kama unavyomuona akiwa ameweka balance vizuri. Sasa sijui kama kuna maji humu ama vipi, sababu wanawake wa kijijini hiki kitu wanakiweza sana. Picha nyingine ndio hii hapo kama unavyoona hapa, akionyesha kile ambacho kinamweka mjini. Picha ya mafiga, sabibi yake ndio huyu hapa. Hapa vile vile akijichukua selfie, na kuna muda hapo mbele utamuona alikuwa anabeba maji. Sasa nikawa nashangaa kwamba haya maji aliyobeba si angeweza kuanguka kama anachukua selfie, wakati huo pia akitaka kubalance maji yake hapa. Kwa hiyo hii inatuthibitishia kwamba zile picha maji kweli yamo katika container hii. Video nyingine iko na bibi yake hapo wanapiga piga story na mambo kama hayo. Comment sasa nataka nikusomee za followers wake. Inakaa ni kama una shoot traditional movie. Every photo is stunning. Shosho anajua uko na over 2M followers akikutumia maji. She accepted the name guys. Ningekuwa hapo karibu ningeingiza 20 liters kwa ndio itoshane. Murembo kweli hiyo twin. Niko sure hiyo mitungi haina maji. I remember Vera for Mululu Primary Vihiga. Mwingine anasema huyu ako afadhali Nairobi, shauris wanatumia pipe kupuliza moto. Very beautiful, I love the village vibe. Shosha na kula nyama daily na ako ocha wa. Makeup hadi kwa river. Saa hii unakunywa watu kwa village. Hata huwezi weka maji kwenu Shikwekwe. Unaona hivi sasa hivi ndio Shikwekwe atakuwa anakaa akifika 40. Haya, so hizi ni picha na video ambazo zimevutia followers wengi sana, wamependa kile ambacho wanakiona hapa. Niambie mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kila siku inaanza na safari.
Oya kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja sasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.